Msanii wa kizazi kipya na mwakilishi wa Tanzania kwa maana ya Bongo Flava Harmonize amepokea pongezi za watu wengi sana kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini pia kutoka nchi tofauti tofauti na duniani kwa ujumla. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia moyo kwa mtu yoyote ambaye anafanya jambo. Unapoona watu wanaona kile unachokifanya na wanaamua kukupongeza, si jambo dogo na si kitu kidogo hata kidogo. So yeye ni moja kati ya watu ambao wamepokea hizo shukurani, I mean wamepokea hizo pongezi kutoka maeneo tofauti tofauti, na ni dhahiri wazi kabisa kwamba ye mwenyewe anajivunia hicho ambacho amekivuna. Lakini hilo si peke yake, ila kubwa zaidi ni moja kati ya pongezi ambazo zinatoka Marekani, kwa dada wa taifa, mwanadada ambaye akiamua kuzungumza bana anazungumza lolote, lakini pia akiamua kukunyooshea anakunyooshea, na akiamua kukukandia vile vile unaweza ukaona dunia kama imekutenga kabisa. Huyu namzungumzia Mange Kimambi, ameshindwa kuzuia hisia zake, lakini pia ameamua kutoa pongezi kwa Harmonize huku akigusia kitu ambacho kinaleta contradiction kidogo, yani kinaleta mkanganyiko baada ya kuzungumza. Kwanza mtia moyo kwa wale ambao wanamsema kwamba anatumia mihadarati kwa maana ya bangi na nini, kwamba hana maana. Amemtia moyo kwamba asife moyo kwa sababu bado nchi inamtamani na I mean inamtegemea na anaweza akafanya mambo mengi makubwa. Haimaanishi ninachokizungumza natetea kauli ya kwamba watu wao wavuta bangi. By the way, sijawahi kuthibitisha Harmonize akivuta bangi, so siwezi kulisemea hilo. Lakini kwa Mange Kimambi yeye imekuwa tofauti, amejump moja kwa moja na kutoa kile kilichoko moyoni kwake, lakini pia na kuweka wazi kabisa yeye anatamani Harmonize awe ni mtu wa namna gani na ni kitu gani ambacho anajivunia zaidi kutoka kwa kijana huyo wa Chito Holi kule Mtwara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi kama ilivyo kwa mashabiki wengine, na yeye aliandika ujumbe wake akalimtagi Harmonize, lakini pia aliweka picha ambayo inaonyesha akiwa anapokea tuzo, akiwa na tuzo ya huko Marekani ambayo ameipokea ya African Entertainment Awards USA, na aliandika kwamba Harmonize, hongera sana kijana wetu kwa kutuwakilisha duniani, tuzo tatu sio mchezo. Alafu bora wewe unavuta bangi, kuna watu ni mateja kabisa, ila nashangaa huwa wanakusema wewe unatumia kitu ambacho huku kwetu wanakusema wewe unayetumia kitu ambacho huku kwetu kinaruhusiwa kisheria kabisa, ila hao ambao ni mateja hawawataji hata siku moja. Akamaliza hivyo. So hapa nisingependa kwenda into details kwenye ujumbe wake, anamaanisha nani ama anamzungumzia nani ni teja na nani ni mvuta bangi. By the way, ambaye ni mvuta bangi amemtaja ni Harmonize kwa sababu ameweka wazi kwamba kuna watu wanamsema kutokana na tabia yake ya kuvuta bangi wakati wao ni mateja na hawawasemi popote. Lakini vile vile pia kuna comment za watu kadhaa. Kwa mfano huyu hii comment imekuja kunifurahisha zaidi, inaonyesha huyu ni shabiki wa Harmonize lakini pia wa Mange Kimambi vile vile, kwa sababu amesema hivi: Mange, ngoja Harmonize aanze kukutongoza na wewe alafu nicheke. Mange akamjibu akasema, kwa TAKO gani ambalo mimi ninalo, kwa maana ya majumba yale ambayo anaelewaga Harmonize, kitu kinachotumika kuweka kwenye kiti unapokaa, maana ndo ugonjwa wa ndugu yetu. Akasema sasa yeye mimi ninalo hilo la namna gani mpaka Makonde anitongoze. Sara alipenya kwa sababu ya hela na dogo alikuwa kafulia kipindi kile. Sasa hivi bila kuwa na mzigo hapo nyuma hupenyi kwa Konde Boy. Afu akaweka alama ya kucheka. So hii imekuwa verified kabisa kwamba vigezo vya mwamba ni nyashi. Anyway, akaendelea hapa akasema, mwingine akasema kwani hizo tuzo alikuwa anagombania na nani? Umeona? Ni yale maswali ambayo nilizungumza jana kwamba wakati mwingine mtu anapotakiwa kupewa heshima yake basi apatiwe, na kuna muda ambao wasanii hawa wanahitaji zaidi kupewa moyo na sisi mashabiki hasa wazawa kutoka huku kwetu Tanzania. Lakini si hivyo tu, mwingine akasema usinge mpost angejua nani, tuko busy na mafuriko. Yani kwamba wengine hawakufahamu kama Harmonize amepata tuzo, kwa wamejua kwa sababu Mange Kimambi amemposti. Hiyo ndivyo watu wanavyozungumza, siwezi kumkatalia bwana, kila mmoja ana maoni yake. Mwingine anasema kwani alikuwa anashindana na nani? Labda alikuwa anashindana na nani labda mpaka akapata. Asitutolee, asituletee, atutolee. Anyway, kuna tusi linafuata hapo. Mwingine akasema hongera sana kwa kweli.
Timu Mwambino wamejikausha kimya, hata Baba Levo sijamuona kupayuka. Mwingine akasema bora hata Teja anafanya vizuri huko duniani kuliko huyo anayeteswa na mapenzi kila siku. Mwingine akasema walioshinda tano wapo jangwani wanakunywa supu na ng'ombe kibudu. Kwa maana ya kwamba yeye Harmonize kashinda tatu, hana sehemu yoyote ya kwenda. Anyway, hao ndo wabongo. Mwingine anasema nampenda Harmonize jamani, ningekuwa mwanamke ningezaa naye kabisa. Maskini. Do, hii changamoto kabisa. Anyway, mwingine anasema nani kampigia kura au ni wewe Mange? Mwingine anasema ninavyompenda Diamond hakujibu hata ujishikeje, hata umseme vipi, kila siku unamsema mtu alafu huyo mtu hana muda na wewe. Anasema kwamba yani hapa sasa anajaribu kumwambia Mange Kimambi kwamba hii message badala ya kumsifia Harmonize moja kwa moja ni kama amemuingizia Diamond Platnumz kwa sababu ndiye anayemsema ni teja most of the time. Mwingine akasema kwa nini mateja, tuanzie hapo kwanza Damangi, si ungetoa hongera tu kwa Makonde mwenzio kwamba ameshinda na kuliko kutaja mateja, kwa nini wanahusikaje hapo? So kila mmoja amekuwa na maoni yake. Of course hii ni maana nasema sipendi kwenda into details kwenye hii issue kwa sababu kila mmoja ana maslahi yake juu ya hii issue, lakini kila mmoja anajua namna ambavyo hii issue inaenda ama anaitizama. So siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu kila mmoja ana namna ambavyo anaichukulia, lakini ukweli ni kwamba Harmonize kashinda tuzo tatu, na mimi kitu ninachokijua ni kwamba Mange Kimambi amempongeza kama ambavyo alimpongeza Diamond Platnumz kushinda tuzo ya MTV EMA. Alimpongeza kwamba akafanya vizuri, na hapa ndipo ambapo kidogo huwa nakubaliana na Mange. Mimi so shabiki sana wala so mteja wake wa content zile anazozifanya, lakini sometimes kwenye haya mambo ya kitaifa mara nyingi huwa anasimama pande zote mbili. Amempongeza Diamond Platnumz kwa kupata tuzo, lakini pia tena zote hata ya Trace alimpongeza na ya MTV pia alimpongeza kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho alikifanya kwa ajili ya taifa letu, na ndio maana nasisitiza kwamba hata kama watu tunakuwa na ushabiki, basi kuna kipindi ushabiki wa kiasi, tusivuke sana mipaka kiasi kwamba tukapoteza hata ile jitihada ambayo wasanii wetu wanaiweka kwa ajili ya kutangaza nchi yetu. Hii ni Hatua TV. Unaona maoni gani? Acha comment hapo chini. Usahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Lakini moja kati ya jambo la msingi ambalo nakusisitiza sana sana sana, ndugu mpenzi mtazamaji, na samahani nilikuaga, lakini bado narudi na hili kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwatia moyo na kuwapa nguvu hawa wasanii wetu, kwa sababu ndio wanaotuwakilisha zaidi kimataifa. So tuweke pembeni hizi beefs, tuweke pembeni hizi team linapokuja swala la kiserikali ama linapokuja swala la kitaifa ambalo tunajua wasanii wetu wanashindana na mataifa mengine, basi tujitahidi kuja pamoja na kuwatia moyo kama ambavyo Mange Kimambi mwenyewe amefanya. Hii ni Hatua TV.